Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rafael Hoza, ukipenda unaweza kuniita Salvation Voice. Nataka tujiulize swali moja alafu tujipe majibu wenyewe kwamba kwa nini Yesu alichagua wanafunzi 12 na wale wengine waliowachagua ambao walitawanyika huku na kule. Lakini kuna wale ambao walikutwa wakihubiri Injili na kina Petro, lakini Yesu akawaambia wasiwakataze, maana kama hawako kinyume chao, yani wao upande wao, kama hawatawanyi basi wanakusanya pamoja naye. Basi Yesu alichagua wanafunzi 12 kwa ajili ya kuitenda kazi. Alijua kwamba yeye kuna muda utakuja ataondoka baada ya kazi yake iliyomleta duniani. Maana kazi ambayo ilimleta Yesu duniani ilikuwa ni kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Ilikuwa ni kwa ajili ya kufa msalabani, ilikuwa ni kwa ajili ya kuangikwa, ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya kazi kwa muda mchache. Japokuwa aliishi duniani kwa takriban miaka 33, lakini alifanya kazi kwa miaka michache mno, kwa miaka takriban mitatu baada ya kubatizwa akaifanya kazi yote. Alitaka wanafunzi wake wajifunze kutoka kwake ili baadaye anapoondoka awachie kazi. Lakini hii kazi anayoachia si kwamba wataifanya peke yao. Asema, tazama ninaondoka, nawaachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, si nitawaacha yatima. Na huyu Roho Mtakatifu atakapokuja kwenu atawapa nguvu. Na tunaona baada ya kujazwa kwa mitume wale 12 kujazwa Roho Mtakatifu, walipita huku na kule wakihubiri Injili, walipita huku na kule wakitangaza habari za Yesu. Walipata changamoto mbalimbali, wengine walipigwa mawe, wengine waliuliwa, lakini hawakuogopa. Walitupwa gerezani, hawakuogopa. Kwa sababu gani? Walikuwa na ujasiri kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani yao. Aliyekuwa ndani yao aliwapa ujasiri wa kunena habari za Kristo, aliwapa ujasiri kunena habari za Yesu. Kwa hii ikawatia nguvu, ikawapa ujasiri, ikawapa nguvu ya kuendelea mbele bila kuogopa na bila hofu. Lakini ukiangalia kwa nini walipata nguvu, ukiangalia kwenye kitabu cha Isaya, kwenye kitabu cha Isaya kuna zile roho saba ambazo ziliachiliwa na Mungu. Yaani kuna roho ya Mungu yenyewe, kuna roho ya hekima, kuna roho ya maarifa, kuna roho ya ufahamu, kuna roho ya ushauri, kuna roho ya nguvu, afu kuna roho ya hofu, kupata hofu ya kimungu. Sasa tuangalie roho ya nguvu. Hii roho ya nguvu pia Yesu alikuwa nayo. Hii roho ya nguvu inatumikaje? Hii roho ya nguvu inatumika ule wakati ambapo unahitaji kuponya mtu, lazima uwe na nguvu ya Mungu. Hii ndio roho ya nguvu ambayo inakutia nguvu itokayo kwa Baba, itokayo kwa Mwana, itokayo kwa Mungu mwenyewe. Hii ndio roho ambayo ilitumika. Ilitumika Yesu kumponya Bartimayo, ilitumika na Yesu kwa ajili ya kumfufua Lazaro. Hii pia ilitumika na Petro baada ya kufufua watu kadha wa kadha katika maandiko, aliitumia kwa ajili ya kufufua. Kwa kumbe alijazwa nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ilikuwa na uweza wa kiungu, ambayo ilikuwa na nguvu ya kutenda kazi, ilikuwa na nguvu ya kufungua na kuponya. Kwa kumbe ili uwe na uwezo, kwa hiyo kumbe ili una uwezo wa kuponya au uwezo wa kufungua, lazima uhitaji hii nguvu ya Roho Mtakatifu inayokupa uweza wa nguvu ya Mungu ambayo itakufanya uweze kufungua na kuponya watu kama alivyofanya Yesu, kama alivyofanya mitume wa Yesu Kristo walioachiliwa, ambao walikuja kuifanya kazi ambayo Yesu ameianzisha. Nakumbuka tu leo tunafanya highlight ya mistari ya Bible, lakini next time baada ya kuangalia hiki kipengele tutakuja kuangalia Yesu kama njia. Tunapokuja kuangalia Yesu kama njia, tutakuja kuangalia mistari ya Bible ambayo inaelezea namna gani Yesu ni njia na kwa nini alikuja kama njia na anataka nini kifanyike baada ya kuandaa njia. Kwa hiyo alichagua wanafunzi Yesu kama Yesu, akiwa anajua ya kwamba kuna wakati utafika akiondoka waachie kazi, na kazi ameshawachia. Ni kweli kazi wameifanya, wamehubiri Injili. Aliwaambia, nimepewa mamlaka kote mbinguni na duniani, nendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, mkiwafundisha kuwashika yote niliyowaamuru, ya kwamba niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Lakini akasema kwamba mkiwabatiza, mkiwafungua. Akasema kwa mahali kwenye Mathayo, akasema kwamba mmepewa bure, toeni bure, msichukue fedha, msichukue nini chochote mifukoni mwao. Yaani usiende kumwombea mtu akakupa ukademand something, ukamwambia kwamba bila 10,000 siwezi kukuombea, bila 100,000 siwezi kukuombea. Ni kitu ambacho Yesu alifanya nini? Aliwaonya wanafunzi wake wasikifanye. Kwa sababu gani? Anajua kwamba yeye hakuchukua pesa kwa mtu, lakini alichukua sadaka. Yaani aliyetoa sadaka kwa ajili ya shukrani baada ya kuponywa, ndiyo Yesu aliyoichukua ile sadaka ya kusanyiko, ile sadaka ambayo ni kwa ajili ya kuendea hemani. Iko sadaka ya kuendea hemani ya kawaida ambayo unaweza ukaiandaa, huwekewi kiwango, huwekewi limiti.
Ndio ambayo ilifanyika, na ndio sadaka ambayo Hanania na Safira iliyofanya wakafa baada ya kumdanganya Mungu. Kiwango walichoahidi kutoa sicho walichokitoa. Walificha sehemu, maana waliomba kuuza kiwanja kwa ajili ya kutoa sehemu kwa ajili ya ujenzi wa kanisa wakati ule, lakini wao wakaficha sehemu, ikafanyika wakauawa wakafa. Kwa sababu gani? Kwa sababu walimficha Mungu. Lakini Yesu hakutoa masharti kwenye utoaji. Yuda alikuwa akikaa na mfuko wa sadaka wa Yesu Kristo, walikuwa wakitoa sadaka. Kwa kumbe hata Yesu alikuwa akichukua sadaka, lakini hakumpangia mtu kiwango cha kutoa nini sadaka. Kwa hawa walioachilia, si kwamba wanakosea kupokea sadaka madhabahuni, si kwamba unakosea kutoa sadaka madhabahuni, haukosei. Ni maelekezo ambayo Mungu ameyatoa, akasema msije hemani mwangu mikono mitupu. Kwa sababu gani mikono mitupu? Yaani usiende kwa kuhani mikono mitupu, yaani ukaenda ukaabudu ukatoka, usiende mikono mitupu. Kila kitu kinafanyika kwa utaratibu. Kwa Yesu aliandaa utaratibu kwa ajili ya wanafunzi, na ndio utaratibu unaotumika hata leo. Kwa watumishi tunaowaona ni wanafunzi, ni watumishi ambao Yesu Kristo amewapaka mafuta, amewaweka kwa ajili ya kufanya kazi ambayo ameianzisha. Kwa ni imani yangu ya kwamba tumeelewa kwa kiasi kidogo ya kwamba hawa wanafunzi lengo la Yesu Kristo kuwachagua ni wamsaidie Yesu kazi, na hawa watumishi walioko duniani ni kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu, kumsaidia Mungu kufanya kazi duniani, kumsaidia Yesu kufanya kazi duniani. Na wakasema tuombe kwa jina lake. Hawa watu wanaomba kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Wanaomba kwa jina la Yesu kwa sababu ndilo jina ambalo tumepewa wanadamu tupasalo kuokolewa kwalo, hili jina la Yesu. Ndio maana akaja akaanzisha misingi hii na hii na hii na hii. Kuna wakati tunakosea, kuna wakati tunashindwa kupata baraka kwa sababu tunaenda wenyewe mbele za Mungu. Kuna muda Mungu atakupa baraka kwa kuomba wewe mwenyewe kutokana na maelekezo Mungu aliyokupa, lakini kuna muda baraka yako inapitia kwa mtumishi, inapitia kwa mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempaka mafuta ya kusimamia. Yaani ni baba yako wa kiroho, Mungu ameamua kupitishia baraka kwake. Lazima kuwekee mkono, lazima kuombee ili ile baraka uipokee. Kama hajakuombea huwezi ukapata ile baraka. Kwa sababu gani? Hawa ndio wanamsaidia Mungu kazi duniani. Hawa walioinuliwa kwa ajili ya kuitenda kazi ya Mungu ndio wanaomsaidia Mungu kutenda kazi. Kwa kazi ya Mungu inafanyika kwa utaratibu. Wale ambao Mungu amewaandaa inabidi wapewe heshima yao. Wapewe heshima yao kwa sababu gani? Wapewe heshima yao kwa sababu ndio Mungu aliyowaandaa kwa ajili ya kuifanya kazi kwa nyakati za leo. Hakuna mwanadamu mwingine ambaye utamuona anaifanya kazi, anafanya kazi kwa matakwa yake. Kila mmoja anavuviwa nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuifanya kazi. Na kama umeona tu hiyo sehemu haieleweki, hawamhubiri Mungu wa kweli, hawahubiri habari za Yesu Kristo, habari za kuacha dhambi, habari za ujio wa Kristo, hiyo sehemu inabidi uondoke. Lakini pia msi Mungu akuongoze. Kwa sababu gani? Akuongoze kwa sababu amesema hizi roho tuzichunguze. Tunazichunguza kwa njia ya maombi, hatuangalii matendo, tuangalie matendo, lakini tukimuomba Mungu kutupa hekima ya kuchunguza hizi roho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukishachunguza, tunachunguza kwa namna ya kukaa chini ya Mungu na kumwomba Mungu ili atupe neema ya kuzichunguza. Kwa hiyo ni imani yangu ya kwamba umenielewa kwa kiasi kidogo, lakini pia tutaendelea kufahamu namna gani Yesu ni njia baada ya kuona hapa.